Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Dr. Muchunguzi, tumalize sasa.
Ndio.
Wewe naamini ni kiongozi.
Ndio.
Ni kwa namna gani kwa mfano kauli kama ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pale msibani, kwa kauli ile ya kumwambia kiongozi kama waziri kwamba Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa kuja msibani, lakini tunakuomba msiba wa mtu aliyetekwa usije msibani, nenda msibani kwa mtu ambaye hajatekwa. Ni kwa namna gani ukiwa kama kiongozi inaweza pengine ikakufikirisha ama ikakunyong'onyesha ama ikakukosanisha na mamlaka za utawala za uteuzi? Kauli kama hii.
Kauli ya kiongozi wa chama cha siasa ya kumweleza kiongozi wa serikali asiweko msibani ni kauli ambayo haizingatii R4. Kwamba uende kwa wale waliokufa bila kutekwa, sio waliokufa wametekwa. Si kumtendea haki waziri. Hapana. According to me, kila mtu atakuja na comments zake, utaziona Facebook 16,000, 32,000, there will be all those comments. Lakini kwangu mimi ni maoni yangu, ni opinion yangu kama Dennis, kwamba msiba umetokea, mtu amekwenda kushiriki msiba ule, unakuwa kama unamfukuza. Niko correct waandishi wa habari? Kwamba msiba huu kwa waliotekwa usije. Hapana, sidhani kama ni sahihi. Kwa sababu yeye sio mtekaji yule bwana. Na huenda walioteka na kufanya hilo tendo watakuja baadaye kujulikana, utakuta unamuonea bure waziri. Umenielewa? Kabisa. Sawa, ni waziri wa mambo ya ndani, majukumu ya kusimamia wizara ile na usalama ule yako kwake, lakini hayako kwake peke yake, yako kwake lakini pia yako kwa vyombo vingine. Kwa hiyo kauli ile according to me nilisikia haikuzingatia R4 ambazo tunazo za reforms, resilience, reconciliation na rebuilding. Pale resilience kwa mheshimiwa nayempenda sana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia, resilience mnaita uvumilivu, ulimshinda. Lakini naelewa kwa nini. Ulimuona pale ukiwa katika hali kama zile, wakati mwingine uvumilivu unaweza ukafanya nini? Ukakushinda. Kwa hiyo nafikiri uvumilivu ulikataa pale, akatoa kauli zile ambazo according to me kumzuia mtu msibani, hapana. Msiba ni msiba. Tukianza kufukuzana kwenye misiba hapa, tunarudi pahala ambapo hapata tupeleka pazuri sana. R4 zile tuzipe nguvu. Hiyo ni resilience. Alitamka ndio, na tatizo yako mambo matatu ambayo huwezi kuyaondoa. Neno lililosemwa huwezi kulifuta, muda uliopotea huwezi kurudisha, na fursa iliyopotea huwezi kuirudisha tena. Three things you can never retrieve. Mwandishi wa habari: a word spoken, time wasted, an opportunity lost. Hilo neno limeshasema, huwezi kulifuta. Sasa kwa kuwa limeshasemwa, mimi kazi yangu ni kuliombea, kumwombea Mheshimiwa Mbowe kwa Mwenyezi Mungu ampe subira, ampe uvumilivu. Mheshimiwa Mbowe najua anaumia kama wanavyo watu wengine, lakini Mwenyezi Mungu namuomba Mheshimiwa Freeman Mbowe ampe subira, ampe uvumilivu, ampe ustahimilivu. Na pia kwa Mheshimiwa Waziri aliyeelezwa hivyo, basi naye namuombea Mwenyezi Mungu ampe uvumilivu, ampe ustahimilivu. Haikuwa na muda mzuri na ni rahisi kwake mheshimiwa pale baada ya maneno yale.
Godbless Lema.
Aliyetamka ni Godbless Lema.
Godbless Lema.
Ni Godbless Lema ndio, sio Freeman Mbowe, hapana, ni Godbless Lema nafikiri. Basi mheshimiwa, narudia kama nilitamka Mbowe, atanisamehe, nilitoa katika swali ulivyoniuliza, lakini ni Godbless Lema umesema. Basi mheshimiwa Godbless Lema namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe subira, ampe uvumilivu. Najua atakuwa ameumia sana mheshimiwa Godbless Lema. Ni kiongozi pia ambaye mimi mwenyewe nampenda sana. Unafahamu mwandishi wa habari, kila wakati nimekuwa nikimuongelea Godbless Lema vizuri tu, kwa sababu anakuwa na analysis kubwa nzuri na anachambua mambo, anaangalia katika mtazamo mpana na mkubwa sana. Lakini nafikiri pale resilience kwa mheshimiwa huyo ilishuka kutokana na msiba. Naweza kusema kutokana na msiba. Naamini Mungu atakuwa amekwisha msamehe kwa hilo, na mimi binafsi nilikwisha msamehe kwa hilo. Naamini kama alivyosema Petro alipomuuliza Yesu, na ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara 7, akamwambia hapana Petro, 7 mara 70, 490. Kwa hiyo kama ni msamaha nimekwisha muombea Mheshimiwa Lema kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu amtie uvumilivu na ustahimilivu. Ni hali ambayo kidogo ni ngumu, lakini twende nayo.
Tukisubiri kwamba kuona kwamba hatua anazozichukua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni zipi. Kama nilivyosema mwanzo, namwamini rais wangu, namwamini sana Samia, naamini atachukua hatua ambazo zitatuweka pahala pazuri, na wote tuwe wastahimilivu na wavumilivu. Amekwisha onyesha dhamira, na tusiyumbe kama ninavyoona kwenye mitandao ya kijamii. Na pia niombe kwa kumalizia, comments zinavyokuwa katika mitandao ya kijamii, kama utaniruhusu mwandishi wa habari, niwaombe Watanzania wenzangu, hebu tu comment katika hali kama hii, katika hali ambayo ielekei kutugawa kama taifa. So ziko comments na unajua social media ina nguvu kubwa, umenielewa? Ina nguvu kubwa, na kwa hiyo tunapo comment katika social media tujitahidi comment zile zisiwe za kutugawa kama taifa, ziwe za kutujenga. Tatizo lipo, limetokea, lakini kuzidi kujigawa kama taifa na tukagawanyika tukaparangana haitatusaidia sana katika kutatua tatizo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu katika comments, katika kutumia social media, nimeona hasa WhatsApp na kwingine, Facebook, Instagram na Twitter na kwingine, tuwe katika hali ambayo ndiyo tatizo lipo, silikatai mimi Dr. Muchunguzi lipo, kila mtu anajua lipo, nimempatia mpaka dua Mheshimiwa Rais za kumuongoza katika kulitatua hilo, na namuombea kwa Mwenyezi Mungu kila siku, namuombea rais wangu, Mungu ampe ustahimilivu na uvumilivu na uwezo mkubwa kuliongoza taifa letu. Kwa hiyo tuamini kwamba Mungu aliye mkubwa atalimaliza tatizo hili. Yeye ndiye atakayeliongoza, yeye ndiye anayetuongoza na ndiye anayetusimamia wote, wakiwemo viongozi wetu. Na kwa hiyo comments kwenye mitandao ya kijamii ipelekee kutuunganisha kama taifa, ipelekee katika kuleta mawazo yenye majawabu, ya tunafanyaje kuhusu hili, na sio kulalamikia na kupinpoint kitu ambacho wakati mwingine una uhakika nacho. Tuje na majawabu, proposal za majawabu, kwamba tunachofikiri hiki daktari labda ingekuwa hivi na hivi nini. Lengo liwe kuishi kwa amani kama nilivyoanza pamoja, kwa kupendana, kwa kuishi pamoja vizuri na kwa kumwamini na kumcha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio root ya mambo yote. Mkiishi hivyo, haya yote hayapo. Hakuna wa kumteka mtu, hakuna wa kumuua mtu, hakuna wa chochote, tukimweka Mungu mbele. Nilianza na hilo na nitamaliza na hilo, na nitawaomba watu wote kwa dini zao na imani zao. Viongozi wa dini nimekwisha sema tuendelee kuliombea taifa, dini zote, na nimesema hata wasiokuwa Waislamu wala Kristo, wanaoamini milima, mapango na miti na maziwa na maji, endeleeni kuliombea taifa. Na watu wote, kila mtu tulipo, tujue yuko Mungu ambaye ametuumba, ametuweka hapa duniani na ametuweka kwa muda mfupi tu. Tamaa za dunia zisitupelekee kuishi tofauti na anavyotaka yeye, ili hatimaye tuishi vizuri hapa duniani na mwisho tuweze kuirithi pepo ya Mwenyezi Mungu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.